Amani ni kitu muhimu. Nataka nikupeni mfano juzi. Hapa hapa twende mbali. Tulivyoambiwa tukae ndani. Wenyewe cha moto tulikiona. Nchi hii na mitume wanatwaga pepo, mitume wote walikimbia, wakawakimbia waumini wao. Usifanye mchezo. Ijumaa tuliambiwa tuswalie nyumbani. Usifanye mchezo. Ukiona kijana wa Kiislamu au kijana wa Kikristo anataka kuleta matatizo, mwambie kijana tulia. Kuna wazee wanatumia dawa pressure, kuna wazee wamewekewa mipira ya kuvutia pumzi. Utayosababisha haya yatakosekana, wazee watakufa. Siku ya kiyama utakuwa responsible kwa sababu utakuwa umesababisha weye. Kuna watu wameandikiwa dawa, akachukue dawa baada ya siku mbili, ikiharibika amani hawendi kuchukua dawa, matokeo yake anakufa. Wewe umo umesababisha. Unafika kiyama, Allah anakuuliza uliua, unaambia Allah niliua lini? Anaambia kuna siku ulisababisha watu wakakosa dawa wakafa kwa sababu yako. Wewe unataka uende motoni kwa sababu ya watu wengine? Uende motoni kwa bahati mbaya kwa matatizo yako. Uliacha kuswali, uliacha kufunga, uliacha kunani vizuri, uliacha kuoa, ndio kupeleke motoni. Sio uende motoni kwa sababu ya mtu mwingine. Kwa hiyo natumia dakika mbili hizi kuwahusia ndugu zangu, hasa wa Tanzania, wakiwemo Waislamu na wale ambao si Waislamu. Naombeni tudumishe amani. Katika miji niliyowahi kutembelea, ukiangalia miji ya Kongo na sehemu nyingine, machafuko yanatumia yanachukua mpaka miaka miwili mitatu. Hatari inayokuwepo pale inayosababishwa na uvunjifu wa amani ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukuombeni, hasa vijana wa 2000 kuja juu, nataka nikuombeni, amani ni kitu muhimu sana. Bila amani sisi mashehe wenu tusingefika hapa. Nakumbuka niliwahi kumwelezea kisa hiki ndugu yangu Mziwanda. Kuna sehemu nilikwenda Kongo, nikaambiwa niswalishe, ilipigwa bomu, nilitoa salamu hata sijasujudu bado. Kwa hiyo amani inapochafuka, maana yake Wakristo hawaswali, Waislamu hawaswali, na watu wa madhehebu mwingine hawawezi kuswali. Kwa hiyo nataka nikuombeni. Kuna vijana ukiwaambia hivyo wanakutumia message, Mziwanda, wanakutumia message, wanakuambia shehe, umepewa hela. Amani haihitaji hela. Katika watu maskini duniani ambao itakuwa ni mfano kwa Wakristo na Waislamu siku ya Kiyama ni Nabii Isa. Alikuwa maskini sana, alikuwa anatangaza amani. Ye alipewa hela gani? Pesa gani alipewa atangaze amani? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha, thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwanza nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad, nabii aliyetumwa kwa ulimwengu mzima. Vile vile nitakuwa mwizi wa fadhila kama sikuwashukuru wazee wetu hawa, hasa akiwepo shekhe wangu Sheikh Jongo na mashekhe wengine ambayo wametulea katika kazi hizi za dawa mpaka na sisi tumefikia uzeeni. Watukufu wa Islam na wale ambao si Waislamu na hasa wananchi, mimi nitatumia dakika 5 tu Na naomba dakika 5 zangu hizi nizitumie vizuri sana. Wakati nimesimama hapa nimetoa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maana yake na kutakieni amani. Na hii salamu ni salamu aliyekuja kuifundisha Bwana Mtume Muhammad ili wanadamu watakiane amani. Na yeye Nabii Muhammad aliikuta salamu hii katika manabii waliotangulia kina Nuhu, Hudun, Salehe, Luti, Ibrahimu, Ismaili, Ishaqa, Yakubu, Dhulkifili, Shuaibu, Daudi, Suleimani, Eliasa, Zakaria, Yahya mpaka kwa Nabii Isa alayhi salam. Katika Yohana 20:17 Yesu alikuwa akiwakuta wanafunzi anawaambia amani iwe kwenu. Maana yake alikuwa anawatakia watu amani, salama. Bila amani hakuna lolote linaloweza likufanyika. Bila amani hakuna ibada, bila amani dunia hakuna, bila amani hakuna kuzaa watoto, bila amani hakuna kila kitu. Amani ndio inasababisha mambo haya yote kuwepo. Kwa hiyo natumia dakika mbili hizi kuwahusia ndugu zangu, hasa wa Tanzania wakiwemo Waislamu na wale ambao si Waislamu. Naombeni tudumishe amani. Katika miji niliyowahi kutembelea, ukiangalia miji ya Kongo na sehemu nyingine, machafuko yanatumia yanachukua mpaka miaka miwili mitatu. Hatari inayokuwepo pale inayosababishwa na uvunjifu wa amani ni kubwa sana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuombeni hasa vijana wa 2000 kuja juu, nataka nikuombeni, amani ni kitu muhimu sana. Bila amani sisi mashehe wenu tusingefika hapa. Nakumbuka niliwahi kumwelezea kisa hiki ndugu yangu Mziwanda. Kuna sehemu nilikwenda Kongo, nikaambiwa niswalishe, ilipigwa bomu, nilitoa salamu hata sijasujudu bado. Kwa hiyo amani inapochafuka, maana yake Wakristo hawaswali, Waislamu hawaswali, na watu wa madhehebu mwingine hawawezi kuswali. Kwa hiyo nataka nikuombeni. Kuna vijana ukiwaambia hivyo wanakutumia message, Mziwanda, wanakutumia message, wanakuambia shehe, umepewa hela. Amani haihitaji hela. Katika watu maskini duniani ambao itakuwa ni mfano kwa Wakristo na Waislamu siku ya Kiyama ni Nabii Isa. Alikuwa maskini sana, alikuwa anatangaza amani. Ye alipewa hela gani? Pesa gani alipewa atangaze amani? Jamani, amani inapokosekana, nataka nimalizie. Amani inapokosekana kuna vitu vingi hatuwezi kuvifanya. Nyie wengine sina haja kuvitaja, mnavijua tu ni vitu gani haviwezi kufanyika. Nataka nikupeni mfano, nataka kumalizia hapa, na tutafanya dua, tuombe dua. Sheikh Jongo atuombee dua, wazee wetu hawa. Kuna mtu Sheikh Jongo alikuwa anatangaza amani, yule dada akamtukana Sheikh Jongo, anakwenda kumtukana mzee kama huyu, kwa sababu Sheikh Jongo atangaza amani tu basi, amani tu. Amani ni kitu muhimu. Nataka nikupeni mfano juzi hapa hapa, twende mbali, tulivyoambiwa tukae ndani, wenyewe cha moto tulikiona. Nchi hii na mitume wanatwaga pepo, mitume wote walikimbia, wakawakimbia waumini wao. Usifanye mchezo. Ijumaa tuliambiwa tuswalie nyumbani. Usifanye mchezo. Ukiona kijana wa Kiislamu au kijana wa Kikristo anataka kuleta matatizo, mwambie kijana tulia. Kuna wazee wanatumia dawa pressure, kuna wazee wamewekewa mipira ya kuvutia pumzi. Utayosababisha haya Yatakosekana, wazee watakufa. Siku ya Kiyama utakuwa responsible kwa sababu utakuwa umesababisha weye. Kuna watu wameandikiwa dawa, akachukue dawa baada ya siku mbili, ikiharibika amani hawendi kuchukua dawa, matokeo yake anakufa. Wewe umo umesababisha. Unafika kiyama, Allah anakuuliza uliua, unaambia Allah niliua lini? Anaambia kuna siku ulisababisha watu wakakosa dawa wakafa kwa sababu yako. Wewe unataka uende motoni kwa sababu ya watu wengine? Uende motoni kwa bahati mbaya kwa matatizo yako. Uliacha kuswali, uliacha kufunga, uliacha kunani vizuri, uliacha kuoa, ndio kupeleke motoni. Sio uende motoni kwa sababu ya mtu mwingine. Everybody will carry his own burden. Kila mtu anachukua furushi lake wenyewe. Kwa hiyo nataka nimalizie kwa kusema tuombe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu aidumishe amani. Tunayekaribia kuondoka, basi Mwenyezi Mungu atupeleke safari yetu kwa amani. Sio kuondoka kwenda Uingereza. Jongo anajua, mzee Jongo hapa kishafika umri wa 60 70 kishapita. Maana yake mzee yuko kwenye overtime. Muda wowote tu unaweza kusikia inna lillahi wa inna lillahi rajiun. Na Jongo, mzee Jongo usikasirike kwa sababu huwezi kuingia peponi mpaka kwanza ufe. Kwa hiyo tumuombee mzee safari yetu njema, na sisi tuliobaki wote tutaondoka, wote wote, lakini tuondoke tukiwa tumeiacha nchi yetu katika amani na salama. Na hii amani waje wairithi watoto wetu. Hata tukishakuwa makaburini watumie amani hii kwa kuja makaburini kutuombea dua. Amani ikiharibika, mtu hawezi kufika makaburini kufanya dua, kumfanyia baba yake, kumfanyia mzee wake, kuwafanyia wazazi wake na ndugu zake. Haya yote tunayafanya kwa sababu amani ipo. Mwisho, tuwaombee viongozi wetu, mashehe, maustadhi wanayefanya kazi hii ya kutangaza amani, na Mwenyezi Mungu, sote tuliohudhuria hapa, sote tuombe Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliyekuwa mwema. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.